Niaje wadau, I hope mmekuwa fiti. Mi naitwa Nalisi Nelvis hapa on Off the Record, kwa hapa kuwachanua na kuchanua na jua story na sheria, basic things to the most complex things zenye tunapitia na gava na vitu tuna interact nazo na law. So for starters, nadai niwarudishe nyuma kiasi na story tu kiasi shortly. So kuna time nimetoka event Colorfest. Alikuwa pale Lang'ata Uhuru Gardens. So tumetoka event, tumeingia tao, mefika tao ile niko na mbogi ni nini, tunaambia na bye, kila msee anaenda mtaani kivyake. Mi nimeshikana na mpoa hapo, nimemshikilia mkono, tunapiga lap. Nampeleka pale BS achukue gari za kuingia mtaa, alafu mi nirudi Odeon nichukue zangu za kuingia hivi Thika Road. So nimemshika mkono, tunatembea polepole kwa rodi. Nimefika pale panaitwa aje? I think ni almost Afya Center. Nimefika hapo Afya Center kiasi, nashikwa hivi mkono nyuma na msee mwingine. Shanga, kwani nani huyu tena? Kuna mtu niliacha nyuma amerudi. Kuangalia hivi ni sanse manze. So hivyo ndo nimehandwa kiasi story na sijui tunashikana shikanaje kwa rodi. Ah, manze siwezi acha mpoa atembe kwa barabara peke yake. So na hiyo story yote ilibaki tu nimetoboka juu siku inaisha, siwezi kula ngori pia. So basically nataka kuwarudisha kwa story na public display of affection, PDA. So hapa nilijipata kwa ngori yenye ninge avoid kama ningekuwa na understand PDA ni nini. Unaona? Just to refer to constitution yetu, yu tuchapiaje juu ya story na PDA? PDA 1 si illegal. Kitu ni illegal ni indecent na obscene behavior. Si mnarada story na mnatembea mnashikana shikana ufala, mna munju kwa rodi, hiyo ndo extreme, unaona? Lakini utakosa kushika sizi yako mkono juu anaogopa kuvuka rodi, unaona? In regards to kitu kaa hii, hiyo iko covered kwa constitution yetu kwa article gani? Iko under Penal Code Cap 63 section 181. Mahali inatuchapia, any person who publicly does any indecent act shall be guilty of a misdemeanor. So hapa the moment umefanya the indecent act, na tunajua kitu kaa kushikana mkono si indecent, lakini unajua nilijipata kwa ngori mbona? Juu sikuwa najua, juu sikuwa na the most basic of knowledge kuhusu constitution yetu. So kuna mtu alitake advantage, akakula ganji yangu hiyo kidogo yenye alikula, ama hiyo mingi yenye alikula, ama hiyo yenye nitoanisha, lakini ni juu sikuwa na hiyo information kiasi kuhusu constitution. So just before to kick off kwa hii episode, nilikuwa nataka tu kukuchanua ni hii ni stuff yenye inaweza kakupata, na probably ni stuff ushapatana nayo before. Niko sure kama imenipata, mi si wa kwanza. Yeah, kuna watu probably wamefanya worse kunishinda hapo tao. So niko sure mi si wa kwanza nimeinteract na such a thing. So from there nataka tu kukuchanua na story kaa hiyo ni hii stuff si illegal, ina depend na extent yako ya indecency. Nimekushika mkono, nimekuvukisha barabara, nimekushikilia for your own safety ama juu ya uoga yako, sifai kuhandwa juu ya story kaa hiyo. So kama siwezi handwa ama siwezi kubali nihandwe, pia unaweza jibonga, pia usihandwe juu ya story kaa hiyo, ama ni aje? So from there nataka kuwa to kick off to episode 2 na niulize the main question: unadhani nani ana call shots hii mtaa? Ama unadhani nani ana run country yetu generally? Wewe ukifikiria wewe ka kijana, ka youth, ka Gen Z, kama mpale mtaani, ka mzae, unadhani nani ana call hizi shots? Unadhani nani ako na control ya kila kitu inaendelea kwa country? Okay, yes, ukiangalia niko sure unajiambia ni prezo ako na control. Niko sure unajiambia ni MP wako pale mtaani. Niko sure unajiambia ni huyo MCA anaweza sema kitu ya kudu. Niko sure unajiambia whenever it comes to anything yenye ina relate na gava, ni huyu msee ndo anaweza niokolea. But mi nadai kuchapia according to constitution yetu, Bible yetu ya gava, kenye kila msee kwa gava anafuata, power iko kwetu kwa mikono yetu kama wananchi, ka vijana, Kawazae, power iko kwa mikono yetu. The power belongs to the people. Ndio maana unapatanga inakuja kwa story na kupiga kura, nini na happeningi, hawa wase wana depend on numbers ndo waweze kufika kwa hiyo kiti. So generally, kama numbers ni sisi, power ni nani? Si ni obvious? Yeah. So from hapo nataka to pick up history yetu ya chapter 1 ya the Kenyan Constitution. Alafu chapter 1 inakuanga imesema sovereignty of the people and supremacy of the constitution. So article 1 ni sovereignty of the people, na inatuambia all power belongs to the people of Kenya and the people shall. Sijui kuna vida fulani, kuna venye constitution nakwanga ime highlightiwa design kama ni kama contract, like ile part unakwambianga whom ina refer to the citizens ama to whom. Hizo sijui kama umepatana na contract before, story na mboka ama vitu kaa hizo, lazima wako wamekuambia hii ina refer to someone, hii ina refer to this party, stuff kaa hizo. So power is to the people, iko written, si mi nasema, nimesoma mahali pia mimi. So all power belongs to the people of Kenya, and the people can exercise the power, and the people can exercise this power directly, na directly ni through public participation na stuff ka referendum. So nikimedi na story na referendum kidogo tu hapa. Referendum ni ile vako ya mnapata stuff inadai kupitishwa na gava, ama mseme aje, stuff inadai kupitishwa na gava, kitu ina affect constitution ama national policy. Unapatanga hizi ni stuff zenye tuongelele ka venye tulikuwa tunashughulikia story na BBI ama finance bill, venye vote yetu ilikuwa inafaa kucount ndo stuff ka hii go through, that tuligo against it, that tulivote against it, that wase hawangekubali kitu ka hiyo iwork, ama venye a certain policy inaweza taka kupitishwa about something, but sasa iko all on the basis of venye sisi tumeamua, a certain number of votes kutoka kwetu, lazima sisi tupige kura tukubali hii stuff ipitishwe. Si tukikataa, hakuna kitu parliament inaweza do kuhusu. Kama the people wamesema zi, hakuna kitu yenye gava inaweza fanya kuihusu ama parliament inaweza fanya kuihusu, 'cause sisi ndo tuko na power, unaona? So pia kwa kitu kaa hii unapatanga wase wengi hawako rada. So stuff kaa iki happen, haujui venye participation yako ina matter, haujui venye unaweza participate, haujui venye hata hauko rada ya kitu kama hii ina happen, unaona? Niko sure kuna wasee wengi time ya stuff na BBI hadi saa hii kuna msee hajui nini BBI ilikuwa inahusu, unaona? So generally natry tu kukushow ni vitu mingi zenye ni basic, zenye ni important, zenye zinatupita hapa mbele kwa macho, na ni juu nika naweza sema tu ni ignorance to some extent, juu naweza isoma na nijue hii stuff inahusiana na nini, niliona mahali, haitanishinda kuangalia tu juu juu, niko hadi na highlights kitu kidogo kuihusu, ndio hii stuff isikuwe ngori kwangu ama isinipite. Hapo pia tuko na story na venye tunaweza exercise hiyo power yetu. Tumeongelea story na directly, hii ni through public participation na referendum. Alafu tuko na story na pia through leaders wetu, elected leaders wetu. Ni the same way ulikuwa unapatanga pale ukiwa chuo, ukiwa kampo ama high school, ama hata place yako ya mboka, mnapatanga mkiwa na ngori fulani, before muisukume mbele, mnapelekeanga dosi wenyu aongelele kuihusu, mnamchapia tuko na ngori kuhusu hii na hii na hii. So in relation to hizi ngori tuko nazo, si uende utubonge huko mbele tushughulikiwe. Unaona? So mkiwa na leader mwenye anawasikiza na ako na interest zenyu at heart, mnajipata kwa position ya kuwa na msee anaweza enda huko mbele abonge grievances zenyu, aende huko mbele abonge juu ya shida zenyu na muone venye mnaweza saidika in this case. Unaona?
Article 2 inatuambia story na supremacy of the constitution. Tuambia the constitution is the supreme law. Any law or action that contradicts it is invalid. It binds everyone, including government officers and private citizens. Treaties, agreements Kenya signs become law if approved by parliament. So hapa generally inatuambia above constitution yetu hakuna kitu inaweza bonga. Unaona? Like as long as imeandikwa kwa constitution, hakuna kitu mtu anaweza sema against it ama above it na iwork. Na the moment mtu anafanya hivi, anago against constitution na anakosea gava na ana break law in general. Hizi situations tumeziona mingi, tushazizoea, normal life situations, lakini sasa generally according to constitution hivyo ndo iko. Hizi situations zote zenye law inakuwa broken na hadi the people in power, hii ni situation yenye constitution ina limit, unaona? So hizi ni actions zenye watu kaa wanafaa kuwa taken on, watu kaa wanafaa kuget action taken on them in relation to vitu kaa hizi. So generally hakuna mse anafaa kukuwa above the constitution. Hauwezi bonga juu yake at all. Article 3 inaendelea kutuambiaje? Inatuongelesha juu ya story na defense of the constitution. Every person has a duty to respect, uphold and defend the constitution. Trying to overthrow or undermine the, or undermine, hey, we? Trying to overthrow or undermine it is illegal. So hakuna mse anaweza sema anything above it. Ni the same way tu, hii ni kaa 10 commandments zetu, like hauwezi sema anything above constitution. Vitu ziusemwa mingi above it, lakini hauwezi sema anything above constitution na iwork. Unaona? So in relation to that, naweza advise tu, as in the only legal guide yenye tuko nayo kaa Kenya ni constitution yetu. Hiyo ndio inatuonyesha direction yenye tunataka kuenda na path tunafaa kufanya na kila kitu tu in general, from the topmost leader to mpaka huku wa chini kabisa, huku kwa MCA, kwa chief, hawa wase wote wanafuata constitution. Venye inasema ndo inasema. Article 4 inatuambia the republic, Kenya is a sovereign republic. It was founded on the values of democracy, human rights and rule of law. It's a multi-party state, meaning we have the right to choose different political parties. So in this case, naambiwaje, country yetu currently, tushatoka, kuna time tulikuwa mali naweza sema tushatoka. Kuna age yenye country yetu ili exist before, yenye probably hata mi sikuwa nimezaliwa, ama labda nilikuwa mtoi sana that siku interact nayo yenye naweza kumbuka at all. But probably naweza sema wazae wetu, wazae wao wali interact na stuff kai. So kwa situation kai unafaa kuona that with the steps tumetake kufika mali tuko, tuna deserve the democracy, human rights na rule of law kuapply kwetu ka citizens. Unacheki? Like with the changing in times, mali tumefika, venye tumedevelop as a country, tumefika point yenye hizi ni stuff zenye ni basic. Tumetoka point yenye tulikuwa na political party moja yenye ni msee mmoja tu peke yake angepigiwa kura na gava kwe preso ama ashikilie gava. One party rule ilitoka, multiple parties. Tuko na ability ya kuchoose side yenye tunataka, tuko na ability ya kuchoose leaders wenye tunataka. Unaona? Like basically tuko na ability ya ku choose direction tunadai in terms of growth yetu as a country, the leaders we choose. Yeah, basically kitu kaa hiyo. So with this first chapter inatoka position ya with us as the people being in power, inatoka position ya kufanya hizi stuff zote, kuchoose direction gava inatupeleka, kuchoose decisions zenye Gava inafanya zenye tunafeel zitatu affect negatively ama positively, na kuambia, "Hapa ngori, hapa hatuwezi dai iende hivi, tunadai iende direction fulani." So kuconclude, nadai tu kuwachapiaje, in general tunajua constitution haianzi na gava, inaanza na sisi ka citizens basically, unaona? It all starts with us, venye tunaibeba, venye tunaiuphold, venye tunafuata kenye iko hapo, ndio ita bring purpose yake mostly kwetu than gava, cause point yake ni kutuserve na kuguide gava, si kuguide gava, si kuserve gava na kutuguide sisi, unaona? Alafu pia, just to add on venye tu Article 1 inasema, "All sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance to the constitution." Nacheki story na power ku belong to the people. The moment hauvote, the moment, oh sorry, the moment una vote, una exercise power yako, una use nguvu yako. Actually, hakuna time tunakuanga powerful kama citizens kama time ya kuvote. Actually, kuwakumbusha, make sure umeregister kama voter also. Yes, hakuna time tunakuanga as powerful kama citizens ama kama Wakenya kama time yenye tunapiga kura. Hapo ndo time yenye nguvu yako ucount. Hapo ndo sa unapatanga hadi kichele inakam random, unaambiwa shika, enda, enda, enda upange line. Unacheki? Hakuna time yenye power inakuja, unaweza exercise power yako kama hiyo. Unacheki? Na hiyo time ni stuff yenye ni kama unaitumia tu kidogo, haimaanishi unaipeana yote. Haimaanishi the moment ushapiga hiyo kura, huo msee amekuwa leader, sasa ndo anakupanga. Umempea power ndo umpange akupange. Unacheki? Hiyo ndo purpose yake pale. Kuna vitu amekushow atado. Asipodo hizo stuff, unafaa kumsikizia, umuulize rada. Juu hiyo ndo mboka yake. Unaona? Na hiyo ndo reason yenye uliamua kumpea power. Juu alikuambia nitakufanyia hii na hii na hii na hii. So basically, ulimwambia shika hii, juu mi najua unanipatia hii. So ka hunipatii stuff yenye umesema unanipatia, niko na power ya kukuja hapo niseme, by the way, haunisaidii, unaweza step pia. Unaona? 'Cause tuko na hiyo power. Story na kupetition, mareferendum zinaturudisha kwa position ya kusema, huu msee hajanijenga. Hiyo ndo utamu ya constitution, hiyo ndo utamu ya kukua kwa, inaitwaje? Hiyo ndo utamu ya kuwork under a constitution ama a government yenye iko na constitution. Unaona? Kitu ingine ni kama law, under hiyo story ya supremacy of the constitution, no one is above the law. Na kama example fiti, naweza waambia hata law mpya ikakuwa passed na ina break constitution, ni void na ni useless. Like, mkakuwa na law imepitishwa na ina break kenye constitution ina work on ama inaongelea kuhusu, hiyo stuff ni void na ni ngumu sana iwork na ni ngori sana iwork. Na reason ita work ni juu probably hamna uwezo wa kuikataza, lakini si juu constitution inaruhusu. Unacheki? Malizia Article 3 imekuja ikatuambia tunafaa kurespect, uphold na kudefend constitution, unaona? Na hapa ndo unakuja nakuambia kitu simple. Unaona saa zile rights zako zimekuwa violated na ukanyamaza, ka kijana, ka mzae, ka Kenyan citizen, saa zile una feel mtu ametake advantage of you, kitu yenye iko against the Kenyan constitution, gava imekataza. Enyewe hapo wewe ndo unajipima pia juu roho safi, like, wewe ndo una allow sasa constitution ikuwe disrespected. 'Cause najua inaweza kosa kuwa kupenda kwako, lakini constitution imekuwa disrespected hivyo. Msee amekubali, umekubali msee atake advantage of your constitutional rights, akafanya vitu vi different, ika go through na ika slide.
But unajua written content ni different. Lakini saa kitu basic mu urudi na wachapia ni najua as much as tunaweza bonga, tunaweza sema hizi stuff zote zinaweza work, zinaweza kosa kuwork in your favor. Like this, kuna control tu, hatuna control enough ya kusema that hii stuff itafuatwa mpaka mwisho ama itawork mpaka mwisho venye tunadai work. Unaona? So basically nadai kuambia point ya chapter 1 ama point ya this first chapter ya constitution ni kukuonesha that wewe kama citizen, like imeanza kukuonesha that reason tuko hapa ni juu yako. Like introduction ya the whole thing, sikukuambia by the way ukifanya hivi utashikwa ama ukifanya hivi itakuwa hivi. Wameanza kukuambia niko hapa juu yako, niko hapa kukuserve. Hii book iko hapa kukuonesha wewe ndo uko na nguvu kushinda gava, gava inakufanyia kazi. So introduction ni kukuonesha, imeanza na energy, imeanza kukuonesha that wewe ndo uko on top, si gava. Unaona? Imeanza kukuonesha that you have control over everything kushinda gava. Gava inafaa kuwa ikitusikiza. Wacha niseme tu, yes, wewe na mimi, gava inafaa kuwa ikitusikiza. So imeanza ikikuambia hapo, imeanza na power ikikuambia uko hapo juu. So everything yenye ina follow else after ushapiga kura iko hapo kukuserve wewe, haiko hapo kuserve gava ama wase wenye wako kwa hizo ofisi. So basically ikikuja kwa story na masheria, kushikwa, story na mashamba, story na taxes, hizi stuff zote zinafaa kukuwa zikialign na kualign na story na constitution. Na for today kitu moja naweza dai tu ukumbuke ni kwa hii story yote, kwa hii country yote, we si spectator. We ni main character. Kila msee hapa ni main character kwa hii story. We ni star, we ni star kwa hiyo filamu yako. Juu we ndo the show ni wewe, show ni wewe kivyako, na venye unaikimbiza ndo wewe unaikimbiza. Naweza sema tu hivyo. So in this case naweza kakuchapia wewe ndo source ya power ya nchi yako. So venye wewe ndo source ya power ya Kenya, mimi ni source pia ya power ya Kenya. Na umri wako hapo na wewe ni source ya power ya Kenya. So tukiwa pamoja si wote, hiyo ni power station nyingine moja kubwa yenye tunafaa kuaminia na tujue si ndo reason country ina run, na bila sisi country haiwezi run at all. Ama ni aje wadau? So in relation to that, mi naweza dai tu kuwachapia muendelee kusoma constitution. Najua wasee wengi wengi sana, hata mimi sijaisoma yote, hata sijasoma nusu, but hopefully na progress ya show tutachanuana kila day na kila msee atalearn kitu. So for more intel, for the shows, for everything in relation to it, unaweza katufollow pale social media. Ai! Kwani nime nini mafuta leo? So social media. Unaweza katufollow pale social media at @offtherecord254. Reshare episode na content ukipatana nayo. Na in case uko na swali yoyote unadai kuuliza, uko na any information unadai kushare, uko na any story in relation to interaction yako na gava, venye vitu zimekuwa ukiinteract nayo, mangori umeinteract nazo before, challenges umeface nazo in relation to the government and the constitution, feel free kutu hit up pale kwa inbox. Wacha comment pale kwa the posts. We'll definitely chat back na story yako itafikia Wakenya, na tutaendelea kuinteract na kushare more about the show. So for today tunafungia show hapo. Your boy Nelvis Nalisi, off the record. Adios wadau.